Good morning guys. Good morning, good morning. Popote pale mlipo, wherever you are, good morning. On my side niko sawa, namshukuru Mungu. As you can see, hewa iko vizuri, but kidogo tu tunasumbuliwa na mafua kidogo kwa mbali. Yeah, kajua kanaonekana vizuri kabisa. Wataalamu wanasema jua la asubuhi ni vitamini C, si ndio? Kama hivi tumetoka nje kupata kajua ka vitamini C. Yeah. Guys, kwa wale ambao mlioko Uarabuni, naombeni niwaambie hichi kitu ili usije ukakosea, na kama umeshakosea bado una muda wa kutengeneza. Kama ulishakosea una muda wa kutengeneza, yaani una muda wa kutengeneza. Nikisema una muda wa kutengeneza, namaanisha unaweza ukaanza tena na ukatengeneza pale ambapo unaona hapa niliumba au hapa nilikwama. That is very very important. Usikosee tena. Kama ulishakosea unatakiwa kuanza tena. Huu ni ujumbe kwa wale wote ambao mko Uarabuni. Huu ni ujumbe wenu jamani, ambao unaona uko Uarabuni na ulishakosea, ni wakati wako kuanza tena, au wewe unakaribia kwenda au unaenda au umeshaenda, basi huu ujumbe unakuhusu jamani. Hali ni nzuri, hali ya hewa iko poa kabisa. Usiskipu hii video, angalia mpaka mwisho, utaelewa nini naongelea. Yaani kijani kizuri, hali ya hewa safi, upepo mzuri, yaani pako poa kabisa. Ona mahindi, ukiangalia mahindi kama hivi unajisikiaje? Naona kabisa kuna nuru fulani machoni. Okay guys, ambao ujumbe nimesema naombeni kuambia leo ni kama ufuatao. Kwa yoyote ambaye anadhania au anahisi kuwa watu ambao wanasafiri kwenda Uarabuni ni wale ambao hawana elimu au hawana maisha, yani hawakusoma, hawaelewi kitu, basi unakosea. Sio hivyo. Wale wanaosafiri kwenda Uarabuni walio wengi wamesoma kabisa, wametoka chuo, wana elimu zao, wana digrii zao, na wanasafiri wanaenda Uarabuni kufanya kazi za ndani. Wengine wanafanya kazi supermarket, wengine wanafanya kazi kwenye kuosha magari kwa wanaume, wengine mahotelini kupika, wengine wanapika tu oda zile za nyumbani. Kazi ni nyingi sana, nyingi sana. Sasa basi, kwa nini nimekuja na hii hoja? Nimekuja na hii hoja kukuambia kwamba wewe umetoka nyumbani, umesoma, umefika mpaka hiyo degree, diploma, umekaa, umemaliza, umeona huna kazi au hujapata kazi, hujaajiriwa au ni mwalimu, ukaamua kutafuta kazi kuelekea Uarabuni. Umefika Uarabuni huku pengine Tanzania ulishaolewa, ulikuwa na watoto au umeacha ndugu zako wana watoto, dada zako, kaka zako, ndugu zako. Sasa unafika Uarabuni unaanza kusomesha wenzako uliowaacha nyumbani, wakati wewe mwenyewe elimu yako haijakufikisha sehemu, yaani umesoma elimu yako imeishia njiani. Imagine ukafanya kazi miaka 10 huku unasomesha watu au miaka 8 au 6 unasomesha watu, unadhania hiyo elimu wale wenzako wale unaowasomesha wao inawapeleka wapi kama wewe mwenyewe elimu haikukusaidia? Kwa nini uende ukapoteze muda kwa kusomesha tena wengine wakati wewe mwenyewe ambaye umesoma haijakusaidia mpaka umefanya maamuzi ya kwenda Uarabuni? Jamani, mnaona mihogo hii? Yaani mihogo mizuri jamani, wale wa kisamvu wanachokijua kisamvu, migomba tena huku, yaani kuna raha yake. Nimeamua kuwaonesha hivi huku naongea na nyinyi, kuna vitu mtajifunza, kuna vitu mtatamani hapo, kuwa mtu ukiwa na eneo, ukiwa na ardhi, ukiamka asubuhi unatembelea eneo lako, kuna kitu na, yani kuna raha fulani unaiona. You see guys, tuendelee na mada yetu. Sasa wewe iweje uende ukapoteze muda tena wa kuendelea kuwasomesha ndugu zako wakati wewe mwenyewe umesoma mpaka chuo na digrii, umeona haikusaidii, ikakubidi ufanye nini? Uondoke uende kufanya kazi.
Ndugu yangu, unakosea tena, unakosea sana. Unakosea kwa sababu utapoteza muda. Wewe umesafiri kwenda kule Uarabuni kwa sababu ili upate pesa ubadilishe staili ya utafutaji wa pesa, kwa sababu kama ulisoma na elimu yako haijakusaidia kwa kupata ajira, basi wewe umesafiri umeenda huko, tegemea upate pesa ili uweze kubadilisha kazi. Yani kwa mfano utafute biashara au yani ufungue yani kitu chochote vile, aidha kile ulichosomea kile ndo ufungue, iwe ndo biashara yako, utengeneze mazingira yani uwe tofauti. Sasa unakuta mtu anakuambia mimi nimesafiri nimeenda huku Arabuni, niko huku nataka kusomesha wadogo zangu, nataka kusomesha watoto wa dada yangu, nataka kusomesha watoto sijui wa nani. Wewe mwenyewe umesoma, elimu haijakusaidia. Leo hii uweze kwenda kusomesha watu. Je, wale unaowasomesha, wanigeuze kamera. Kamera igeuke. Okay, tuendelee. Wewe mwenyewe umesoma hukupata chochote kwenye hiyo elimu. Leo hii unaenda ukapoteze muda kuwasomesha hao ndugu, kusomesha watoto wa dada, kusomesha sijui nani, kuwasomesha sijui kina nani, eh? Uko mzima, uko Arabuni, wewe kazi yako ni kutuma pesa na kutuma na kutuma, maanake nalipia ada ya nani, nalipia ada ya nani. Unategemea watu unaosomesha wao watapata ajira kama wewe mwenyewe ukupata ajira? Au hiyo ni bahati nasibu? Kuwa nategemea niwasomeshe hawa, pengine wao watapata ajira ili na mimi waje wanisaidie. Ndio maana wengi wao wamekaa Uarabuni miaka 7, miaka 8 pasipo na mafanikio. Alafu nakuta watu wengine wanakwambia ah, huko hakunaga hela huko, maanake mtu amekaa miaka 10 huyo hapa, mbona amerudi hapa mtupu? Muulize pesa zake alikuwa anapeleka wapi? Walio wengi wanakwama, wanasomesha watu, wanasomesha familia, wanasomesha watoto, wanasomesha sijui hivi. Yaani amefika huko anaanza kusomesha watoto, mtoto wa kwanza mpaka wa sita, eh? Miaka na miaka yuko huko. Nani aliyokuambia kama mtu elimu na madigrii ilimvusha mtu? Kama wewe mwenyewe haijakuvusha, unataka imvushe nani? Nani aliyokuambia kama itamvusha mtu? Kama wewe mwenyewe mpaka umefanya maamuzi ya kuondoka haikukuvusha, unataka sasa itamvusha nani kama sio kupoteza muda? Angalia ujuzi. Kama una mtoto umemwacha, tafuta ujuzi. Ujuzi gani nimsomeshe huyu mtoto? Kama ni cherehani, aingie cherehani asome miezi yake 6, mwaka, miezi 3, mnunulie cherehani aendelee na maisha. Guys, hiyo ndio message yangu leo ambayo naomba niwaambie. Naombeni tuishie hapa, tutaendelea video inayofuata. Una swali lolote kuhusu watu wa Arabuni wanaendaga vipi? Tafadhali usisahau hapa kusubscribe, kucomment na kushare video hii kwa mtu mwingine ili ujifunze zaidi na zaidi. Nimerekodi video hii kwa kuonesha mandhari ya nje ili tu kuoneni mazingira, hali ya hewa, viwanja na kila aina ya vitu ulivyoviona hapa. Lakini ujumbe wangu niliozungumza hapo usisahau kuutendea kazi.